Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa sera za Umoja wa Posta Duniani, Umoja wa Posta Duniani ambaye ni wakala mkubwa wa Umoja wa Mataifa, Umoja wa Posta Duniani miongoni mwa sera zake ni uanzishwaji wa vituo vya huduma pamoja kupitia mashirika ya posta yaliyoko katika nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ili kutumia mtandao wa posta kuwahudumia wananchi kwa uharaka, huku wananchi wakitumia muda wao mwingi kwenye shughuli za uzalishaji na uchangiaji wa maendeleo ya nchi zao. Cha kwanza, tumejipanga kuimarisha usafirishaji. Kila nchi ina posta. Ukiona DHL ni posta ya serikali kamili ya Ujerumani. Ukiona TNT ni posta kamili ya Uholanzi. Ukiona Royal Mail ni posta kamili ya Uingereza na nyinginezo ambazo tunaziona ziko hapa mjini. Tumejipanga kimkakati kuhakikisha eneo la usafirishaji kupitia shirika la posta linaimarika. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafanyakazi wa shirika la posta wanakushukuru sana. Mwaka 2020 wewe mwenyewe binafsi ulitoa kibali cha ununuzi wa magari makubwa matano semi trailers yenye uzito yenye uwezo kubeba tani 30 matano ili yanunuliwe yatumike pia kuwahudumia wananchi. Napenda kukujulisha kuwa magari hayo yalinunuliwa na yote yanafanya kazi sasa ya kuwahudumia wananchi. Na hivi ninavyozungumza yako mawili yameanza safari leo kutoka Kagera yanarudi Dar es Salaam baada ya kusafirisha tiles ambazo zimetoka Dar es Salaam kwenda Kagera. Lakini magari haya yanatumika kusafirisha pamba, yamesafirisha korosho, yamesafirisha alizeti na yamesafirisha pia madawa.
Leo umekuja kushuhudia kituo cha pamoja ambacho kitatoa huduma kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuendelee kuiomba serikali sasa iangalie mazingira ya kuliwezesha hili shirika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, zipo changamoto ambazo tumekuwa tukishauri kwenye shirika hili la Posta. La kwanza, tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia kwako, serikali ichukue hatua za dhati na za dharura kulisaidia hili shirika. Shirika hili tunataka liende kimapinduzi, lakini kama hatutakuwa tumelipunguzia mzigo wa kulisafisha shirika hili, kwa mujibu wa taratibu ambazo tumekuwa tukilifuatilia kupitia Bunge, lina zaidi ya bilioni 26 ambazo zinachafua mizania ya kwake. Tayari tulishaishauri serikali kuhakikisha mizania hiyo inafutwa kupitia Wizara ya Fedha.
Tumefanya maboresho makubwa sana katika shirika letu la Posta, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini bado tuna changamoto ndani ya serikali, baadhi ya taasisi na wizara ya serikali kutumia utaratibu binafsi. Na sasa hivi serikali imehamia Dodoma. Kuna utaratibu ambao mimi kama waziri siupendi sana. Wizara zina utaratibu wa kuweka magari, kuchangia mafuta, kusafisha nyaraka na vifurushi kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama wizara kupitia taasisi ya Posta tuko tayari. Tumejipanga vizuri. Niombe sasa ili utoe agizo tena, ikiwezekana hata wiki ijayo utaratibu mpya uanze kupitia Posta.
Kituo hiki cha pamoja One Stop Center kwa hapa Dar es Salaam kimekuja muda mwafaka. Hata sisi ofisi yangu ilikuwa iko katika jitihada hizo za kuwa na kituo, lakini wametutangulia na ni manufaa zaidi kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu mkoa huu baada ya kutokuwa tena makao makuu ni mkoa uliobaki wa kibiashara. Kwa hiyo sisi tutatumia kituo hichi katika kuwahudumia wafanyabiashara. Kwa hiyo ni pongeze wewe mwenyewe kuwa mgeni rasmi wa kuja, lakini wapongeze Wizara ya Posta Master kwamba mkoa wa Dar es Salaam na ofisi yangu itatoa ushirikiano wa pamoja kuona kwamba kituo hiki kinafanya kazi vizuri.
Aidha, nitoe wito kwa wananchi wote sasa wajitokeze kwa wingi kupata huduma hapa, kwa sababu huduma hii ya pamoja Ambayo imeanza tarehe 1 Julai mwaka huu 2021 imeendelea vizuri kutoa huduma kwenye ofisi zetu hapa jijini Dar es Salaam na kule Dodoma. Na mimi naamini kwa kutumia vituo hivi mtapata huduma mzuri za haraka na mfupi zaidi na muda mfupi zaidi ili kuweza kukamilisha malengo unayotarajia. Hivyo mtapata muda wa kufanya shughuli nyingine za kujiongezea kipato na kuondokana na adha kutumia muda mrefu kuzunguka huko na huko. Na kwa bahati nzuri tulionayo hapa Dar es Salaam kwamba hapa hapa ndio kituo cha mabasi kiko hapa. Kwa hiyo utakuja na basi lako, unashuka, unaingia kwa huduma katika umbali mfupi sana. Halafu unatoka unapanda basi unarudi nyumbani. Umepunguza muda mwingi ambao ungeanza kuzunguka jiji lote la Dar es Salaam kufuata huduma, au kule Dodoma kuzunguka maeneo yote mpaka Mtumba ukitafuta huduma. Lakini pia nimeambiwa katika hatua nyingine vituo zaidi vitaendelea kufunguliwa kwa awamu, ambapo katika kipindi cha miaka 5 tunatarajia kufikisha vituo 31 Tanzania bara na kule Zanzibar. Ndugu wananchi, kwa kuwa mradi huu unaenda kubadilisha namna ya utoaji huduma bora, ni muhimu kuharakisha na kuhakikisha kwamba unafanikiwa. Hivyo basi, nazielekeza taasisi zote zinazotoa huduma kuongeza kasi ya kujiunga na utaratibu wa huduma pamoja. Taasisi ambazo hazijaanza kutoa huduma sasa zijipange na kuhakikisha kuwa zinatoa huduma katika vituo hivi ndani ya mwaka huu wa 2021/22.